Mheshimiwa Wizara ya Nishati na Madini, Mheshimiwa Serukamba kwa niaba.
Hivi sasa yapata miaka 11 utafiti wa mafuta ya gesi katika mwambao wa ziwa Tanganyika kwenye maeneo ya Kigoma, Rukwa na Katavi umefanyika na unaendelea kufanyika. Je, ni nini hali ya utafiti huo? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Dr. Medard Kalemani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Daniel Nikodem Nsanzugwanko, mbunge wa Kasulu mjini, iliyoulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Zuberi Zitto Kabwe, mbunge wa Kigoma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kampuni ya Beach Petroleum nchini Australia ilianza kufanya utafiti wa mafuta na gesi kusini mwa ziwa Tanganyika tangu mwaka 2010. Kampuni hiyo ilikufanya utafiti na kukusanya data, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambazo kimsingi ziliwezesha kupatikana taarifa za uchunguzi pamoja na utafiti. Kwa hiyo kampuni hiyo imeshindwa kuanza kuchimba madini kuchimba gesi kwa sababu zifuatazo. Kwanza kabisa kwa sababu ya kupanda kwa gharama za uwekezaji, lakini kwa sababu ya kupanda na kushuka kwa bei za mafuta duniani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 10 Oktoba mwaka 2016 serikali za Tanzania na DRC ziliingia makubaliano ya MOU ya kufanya utafiti wa mafuta na gesi katika pamoja kwa ziwa Tanganyika. Maeneo makubwa ambayo yamekubalika kufanyiwa kazi ni pamoja na kutathmini kwa pamoja data za kijiolojia pamoja na kijiofizikia ili kutambua ukubwa wa mashapo ambayo yatavuka mpaka, vile vile kuandaa jinsi zitakavyofanya kazi kwa ushirikiano. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi za Burundi na Zambia nazo zimeomba kuingizwa katika makubaliano hayo ili kufanya utafiti katika ziwa lote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kampuni ya Motherland Industries ya nchini India iliingia ubia na serikali kupitia TPDC kufanya utafiti wa mafuta na gesi asilia katika eneo la bonde la mto Malagarasi mwaka 2012. Lakini kufuatia kushuka kwa bei ya mafuta duniani, tangu wakati huo kampuni imeshindwa kukamilisha majukumu yake ya kazi kama ilivyokubalika kwenye mkataba wa Production Sharing Agreement, na kutokana na hatua hiyo serikali inakusudia sasa kurudisha eneo hilo kwa ajili ya utangazaji na wawekezaji wengine wapya.
Mheshimiwa Zitto.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2011 serikali iliingia mkataba au ilikubaliana na kampuni ya Total ya Ufaransa kwa ajili ya utafutaji wa mafuta katika block Lake Tanganyika North Block. Baadaye mazungumzo yakafa. Mwaka 2014 kampuni nyingine ya Ras Al Khaimah nayo pia ikawa imepewa zabuni ya utafutaji wa mafuta wa kitalu cha kaskazini cha Lake Tanganyika. Lakini mpaka sasa na kwenye majibu ya Mheshimiwa Waziri hakuna maelezo yoyote kuhusiana na hilo. Kuna maelezo ya block ya kusini peke yake. Na mwaka jana, mwaka juzi, mwaka 2015 TPDC ilifanya survey katika eneo lote la ziwa. Katika majibu ya waziri hakuna matokeo yoyote ya utafiti kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Nsanzugwanko alikuwa anataka kupatiwa taarifa. Serikali inaeleza nini status sasa hivi ya utafutaji wa mafuta katika eneo la kaskazini mwa ziwa Tanganyika ambapo waziri hujatolewa maelezo kabisa. Swali la pili, nini status ya umeme wa maporomoko ya mto Malagarasi ambao ni tegemeo kubwa sana la uzalishaji wa umeme katika mkoa wa Kigoma?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Zitto, mbunge wa Kigoma kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Zitto. Nakumbuka tangu wakati wa uwekezaji katika mto Malagarasi, wakati wa uwekezaji na ufadhili wa MCC, Mheshimiwa Zitto alikuwa mbele sana kufuatilia umeme wa Kigoma. Kwa hiyo nakupongeza sana kwa niaba ya wananchi wa Kigoma. Lakini nawapongeza sana wananchi pia na wabunge wa Kigoma wote, akina Serukamba na akina Nsanzugwanko kwa mshirikiano wenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nijielekeze kwenye majibu maswali mawili ya Mheshimiwa Zitto. Status ya utafiti ikoje katika ziwa Tanganyika? Kwanza kabisa, pamoja na masuala ambayo yameulizwa na Mheshimiwa Zitto, kama alivyosema, mwaka 2011 kampuni ya Total ilianza kufanya utafiti, lakini kulingana na gharama za uwekezaji ilishindwa na haikuendelea. Lakini hata hivyo taarifa zake zilitusaidia sana katika utafiti unaoendelea, kwa sababu katika taarifa ambazo tulizipata, kampuni kwa kushirikiana na TPDC waliweza kuchora ramani za urefu wa kilomita 20,024 chini ya ziwa Tanganyika ambazo zinatupa taarifa. Lakini cha pili, Walitathmini taarifa za utafiti za data za miaka 80,000 iliyofanyiwa utafiti na makampuni ya nyuma. Kwa hiyo kampuni ya Total iliacha, lakini iliachia taarifa Mheshimiwa Zitto. Lakini hata hivyo sasa status ikoje? Ni kwamba baada ya utafiti huo TPDC mwaka 2014 na 15 ilifanya geosurvey katika maeneo ya Ziwa Tanganyika, na kwa kweli pesa kubwa sana zilitumika, shilingi bilioni 6.96 kwa ajili ya utafiti huo, na matokeo yake kwa kweli matarajio ya kupata mafuta katika Ziwa Tanganyika yapo. Hiyo ndio status Mheshimiwa Zitto. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na Malagarasi, mradi wa Malagarasi ni kati ya miradi muhimu sana katika ukanda wa Ziwa Tanganyika na maeneo ya Kigoma na maeneo ya jirani, kwa sababu kwa sasa Mheshimiwa Zitto na Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekamilisha upembuzi yakinifu, tumeshaanza majadiliano na wawekezaji pamoja na wafadhili wetu. Tumepata fedha kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika na mradi ule utagharimu dola milioni 149.5. Kwa hiyo shughuli zitaanza mwezi wa 7 mwakani na zitakamilika mwaka 2019 na 20.